Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? I hope unaifahamu ile nyimbo inayosema kichwa kina vitu vingi. Nimekutana na moja kati ya wachambuzi kutoka UFM pamoja na Azam TV, Gharib Mzinga, ambaye pia na yeye ana vitu vingi kweli kweli kwenye kabumbu. Ukiongelea soka anajua kulichambua, anajua pia kulitangaza. Nikwambie tu kwamba kuna mengi ambayo ya kujifunza kutoka kwa Gharib Mzinga. Naitwa Hamis Dijara, Mpema mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Asteri nyuma ya kamera. Tumekuja kuzungumza naye kuhusiana na timu yako bora kabisa Simba Sports, lakini pia tutagusia Simba Queens ambayo imeendelea kuwasha moto kule nchini Morocco katika michuano ya kimataifa barani Afrika kwa upande wa wanawake. Nikukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunakifanya, lakini pia ingia pale Google Play Store kwa ajili ya kupakua Simba Fans App ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimashabiki. Nikwambie tu kwamba leo tunazungumza na wachambuzi, kesho tutazungumza na viongozi, kesho kutwa tutazungumza na wewe shabiki wa Simba. Usituache mpaka pale ambapo tunaweka nukta ya neno. Kaka, habari yako?
Alhamdulillah, mambo.
Shwari, maisha yanaenda?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda.
Family
Haijambo pia, uko vizuri.
sawa kabisa. Bana, lengo la kuja kwa ajili ya kuzungumza na yeye ni kuja kutaka kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba. Tunafahamu ubora wako katika kuchambua, lakini pia katika kutangaza. Tuanzie na Simba ya wanaume. Simba wanaume umekuwa ukiiona toka msimu unaanza, lakini pia uliona Simba ambayo imepita. Aina ya uchezaji wa Simba, pengine nini ambacho kimebadilika?
Kuna mabadiliko yameongezeka kwenye kikosi cha Simba ukilinganisha na msimu uliopita. Lakini kabla ya hapo tukirudi nyuma zaidi, maana yake ni wastani wa misimu miwili sasa iliyopita, Simba ilikuwa kwenye kilele cha ubora zaidi pengine kuliko misimu yote ambayo wamewahi kucheza kwenye miaka hii ya 2000.
Ndiyo.
Ndio Simba ambayo walikuwa wanatawala kila mechi ambayo wanacheza, iwe nyumbani iwe ugenini, hata zile mechi ambazo wanapoteza bado walikuwa wanacheza vizuri sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio Simba ambayo ilikuwa inapiga pasi nyingi, ni Simba ambayo ilikuwa inafunga mabao mengi, ni Simba ambayo ilikuwa hairuhusu mabao. Hali ambayo ilikuwa copy and paste, walianza ndani wakaenda nayo kimataifa, wakawa wanafanya vizuri pia katika hilo eneo.
Ndiyo.
Daraja la ubora la Simba ile ni wachezaji wote, lakini huwezi kuacha kupointi baadhi ya wachezaji ikiwemo Clatous Chota Chama pamoja na Louis Miquissone ambao alikuwa anaonekana kuwa ni exceptional, mchezaji ambaye alikuwa anaperform kwenye kiwango cha juu mno.
Ndiyo.
Baadaye wakaondoka Chama Berkane, Miquissone Ahli. Baada ya kuondoka kwa hawa nyota wawili ndio tunaozungumzia msimu uliopita, waka drop performance.
Ndiyo.
Waliingiza baadhi ya maingizo ya wachezaji wapya ambao walifanya kazi nzuri, ila hawakufikia ile daraja ambao walikuwa nalo kwenye misimu miwili ya nyuma. Walikuwa bora zaidi kwa wakati ule, lakini msimu huu uliopita hawakuwa na kile kiwango. Walikuwa wanapambana uwanjani, hata mechi za kufungwa zilikuwa nyingi zaidi. Magoli waliruhusu mengi mpaka tukashuhudia hawana MVP, jambo ambalo sio kawaida misimu takriban minne kwa wanabeba MVP. Tukashuhudia pia hawana clean sheets nyingi mbele ya wapinzani wao Yanga. Tukashuhudia pia hawana mfungaji bora mbele ya wapinzani wao wengine Geita Gold wakachukua.
Ndiyo.
Tukashuhudia pia hawana golikipa bora, na Aishi Manula alipoteza hiyo nafasi ikaenda kwa Djigui Diarra. Na maeneo mbalimbali walikuwa na beki bora nafikiri Henock Inonga.
Ndiyo.
Lakini huo msimu ukapita, umekuja msimu huu mwingine, ndio swali lako la msingi lilipo. Msimu huu tumeona Simba ambayo imeongeza tena wachezaji ambao wamekuja kuirejesha level fulani ya Simba. Bado haijafikia kwenye lile daraja la misimu miwili ya nyuma ile ambao walikuwa na Miquissone na Chama na kile kikosi kwa ujumla wake, Meddie Kagere upo kwenye form.
Ndiyo.
Hawajafikia kule, lakini kwa sasa ukiwapima wanaonekana wanarudi kutaka kukaribia kule pengine.
Ndiyo.
Kuna qualities zimeongezeka kwenye kikosi. Mfano wake ni Moses Phiri ambaye ndio kinara wa mabao kwenye klabu yao mpaka sasa, mchezaji ambaye wasifu wake tuliofahamu tangu akiwa Zanaco kwenye kiwango bora sana misimu kadhaa iliyopita. Msimu wa mwaka jana alikuwa second top scorer nyuma ya Eric Banda wa Red Arrows. Nyuma ya hapo pia alikuwa mfungaji bora kabisa yeye wa ligi ya MTN ya Zanzibar, ya Zambia, Super League. Baada ya hapo ndo huyu Phiri ambaye yuko Tanzania. Yale makali ambayo alikuwa nayo kule anaendelea kuyaonesha pia akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Wameongeza pia quality nyingine kwenye kikosi.
Ndiyo.
Kwenye safu ya kiungo tunamuona Sadio Kanute ambaye alikuwepo tangu msimu uliopita. Ndo huyu naye hakuwepo kwenye ile generation ya kina Chama kipindi kile. Ameongezeka kwenye kikosi. Henock Inonga Baka ambaye akachukua mfungaji, akachukua mlinzi bora pia msimu uliopita, wameongezeka pia kwenye timu. Lakini wana Nelson Okwa, wana Augustine Okrah wameongezeka pia. Hata huyu Peter Banda naye amekuja kwenye generation, Pape Ousmane Sakho wamekuja pia. Kwa hiyo ni Simba ambayo inakaribia kurudisha ule ufalme wao. Hata Clatous Chota Chama ni Chama ambaye bado ni hatari mpaka leo, lakini sio hatari ile ambayo alikuwa nayo kwa wakati ule. Kwa hiyo wanaendelea wanapambana kurudisha ile fomu yao ambayo walikuwa nayo, lakini bado hawajafikia mpaka sasa.
Simba wamekuwa na bahati ya wachezaji wenye kutumia mguu wa kushoto. Alikuwepo hapa marehemu, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, Patrick Mutesa Mafisango, wakaja wakina Shiza Ramazan Kichuya, Francis Kahata, wakapita hapa wakina Luis Jose Miquissone, lakini hivi sasa kuna mchezaji ambaye anaitwa Augustine Okrah. Okrah unamzungumziaje fomu yake, aina yake ya uchezaji, msaada ambao anaotoa ndani ya klabu ya Simba?
Performance yake ni nzuri, ingawaje sio fomu ya Okrah ambaye alikuwa misimu kadhaa huko nyuma. Unajua Okrah kacheza mpira mkubwa kwa level ya juu misimu mingi sana.
Ndio.
Just imagine mwaka 2014 ni MVP wa ligi kuu ya Ghana. Maanake nyuma ya hapo tayari alishaanza kuonesha kitu mpaka anakuja kuwa MVP kwenye ligi ngumu kama ile ya Ghana.
Ndio.
Na wakati huo miaka 2010, 2011, 12 bado ligi ya Ghana ni ligi ambayo ina ushindani walau, sio kama sasa hivi imedrop kabisa, lakini nyuma ya hapo ilikuwa ina ushindani wa kutosha. Anakuwa mfungaji bora, anakuwa mchezaji bora, anatembea klabu nyingi sana.
Ndio.
Augustine Okrah ameenda mpaka HB Bergen ya Sweden kacheza, amecheza Hilal Sudan, amecheza Merrikh Sudan, amecheza Kotoko pale pale kwao, amecheza Bechem mpaka anaenda Simba sasa hivi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ametumika sana, amecheza kwa muda mrefu sana. Quality yake ilipelekea pia hata kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Black Stars mara kadhaa. Lakini ndio huyu Augustine Okrah ambaye tunaye leo hii. Mchezaji ambaye bado ana kitu cha kuofa, bado anacheza vizuri, ana spidi nzuri, licha kwamba amecheza kwa muda mrefu sana, lakini bado ana kasi ya kuridhisha.
Ndio.
Amekuwa msaada kwenye kikosi cha Simba kwenye matukio mengi sana. Ni mchezaji ambaye amekuwa akitumika sana kimbinu. Angalia upande ambao anatokea, upande wa kushoto. Anaingia kwa kasi sana, akishatanguliza mpira hivi kama beki mmekabia kwenye high line, akaweka mpira nyuma mgongo wako umpati. Alisaidia bao katika mchezo dhidi ya Primeiro de Agosto ule ambao ulichezwa 11 Novemba kule Luanda. Akasaidia, akafunga pia katika mchezo wa Kariakoo Derby. Yes, kwa hiyo ni baadhi ya moments ambazo una point huyo hapa. Lakini msimu wake wa kwanza bado anaonekana kuna kitu anakionyesha, ila ana uwezo kuonyesha kitu zaidi ya hapa. Kama atapata muda zaidi, huenda akawa mzuri zaidi.
Tupe faida ya wachezaji wa kigeni wanapocheza na wachezaji wa hapa, wachezaji wazawa. Nini ambacho wananufaika wachezaji wazawa kutoka kwa wachezaji wa kigeni?
Ni vice versa, haiwezi kuwa wachezaji wa zawa kunufaika kwa kigeni, lakini hata wa kigeni wananufaika kwa wazawa.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kuna timu nyingi tu ambazo wachezaji wazawa wanakaa benchi wanacheza wa kigeni, alafu kuna timu nyingi ambazo wachezaji wa kigeni wanakaa benchi wanacheza wazawa.
Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja anajifunza kwa mwenzie, kila mmoja anajifunza hali ya upambanaji kwa mwenzie. Hiyo haipo tu Tanzania, iko dunia nzima. Hata ukienda England pale kuna wachezaji wageni hawapati nafasi mbele ya wachezaji wazawa ambao inabidi wajifunze. Kwa hiyo kujifunza ni swala la wewe na mtu ambaye anacheza kwenye nafasi fulani. Inawezekana ikawa nafasi yako sio nafasi yako.
Ndio.
Kwa mfano, nakutolea kesi ya Young Africans pale. Kuna Kibwana na Joyce Lomalisa wanacheza katika position moja.
Ndio.
Kibwana inawezekana asijifunze kwa Lomalisa, umeelewa?
Ndio.
Lakini akajifunza kwa Fiston Mayele kwenye nini? Kwenye kupambana. Mayele anafanya mazoezi sana, Mayele anapangilia muda wake wa kupumzika vizuri. Mayele ana ratiba ambayo inamfanya yeye aone, yes, kama huyu ana perform kwenye kiwango hiki, alafu ana ratiba hii, na yeye kuna haja ya kufanya kile ambacho anakifanya. Inawezekana pia ikawa sio kwa Mayele, inawezekana ikawa kwa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio.
Mpaka Mwamnyeto anapambana kwa kiwango hiki na yeye ana kitu cha kukifanya. Kwa hiyo kujifunza halina ugeni, halina uzawa. Mnajifunza tu wote. Sishangai kuona wageni wakija hapa ndani na kufanya vizuri, kwa sababu ndio maana ya kwenda kuongeza nguvu nje.
Ndio.
Unajua unapoenda kuchukua mchezaji wa kigeni nje, inabidi awe na kitu cha ziada. Kwa sababu ufahamu ukishamchukua ukimleta hapa, kitu cha kwanza inabidi umlipie vibali vya kucheza hapa.
Ndio.
Vibali ni hela nyingi sana, mamilioni ya fedha.
Ukishamlipia ile fedha ndo uanze kumtumia. Utamlipa fedha nyingi kwa maana ya mshahara wake, kwa sababu mshahara wake una kodi pia ndani yake, utamlipa kiwango kikubwa. So ni maeneo ambayo unaona kuna haja ya hawa wageni kuwa na kiwango kizuri. Kwa hiyo mgeni anapokuja hapa akaperform kumzidi mchezaji wa ndani, haina haja kunyosha kidole kwamba wewe unazidiwa na yule. Hapana, inabidi mseme yes, tumeleta mchezaji wa kigeni kaja kuperform zaidi. Ingawaje sio guarantee, wewe mchezaji wa ndani pia unatakiwa kupambana ili kuhakikisha achukue nafasi yako yule mchezaji ambaye kapata nafasi wa kigeni.
Sawa kabisa. Tukivuka mipaka tukielekea kimataifa katika ligi ya mabingwa barani Afrika.